Mwambia from Citizen TV. From Citizen TV. This is my identification. I've really been looking for you. No, it is the issue of wanasema ulihusika katika mauaji ya Musyoka.
Jina lake ni Evans Masaku Kasyoki almaarufu Kidero.
Hamu Eric.
Ni mshukiwa wa mauaji.
Na madai kwamba ulihusika katika hayo mauaji. Ulifanya nini haswa? Ehe, unaweza nielezea?
Maafisa wa polisi wamekuwa wakimsaka kwa muda wa miaka 4 sasa.
No, nimekutafuta sana. Ni kuhusiana na mauaji ya Eric.
Okay, I never did it. I don't know that story very well.
Tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2017, majasusi wa kituo cha polisi cha Kangundo walitoa kibali cha kuidhinisha kukamatwa kwake. Kisa na maana, anadaiwa kuhusika na mauaji ya mpwa wake Eric Makau Musyoka.
I never did it. I don't know that story very well.
Marehemu Eric alikuwa na bima ya maisha ya thamana ya shilingi milioni 9.
Did you fake the documents?
No, it is in the police hands.
Familia ya marehemu inadai aliuawa ili kumfaidi mtu binafsi na fedha za bima hiyo.
Sometimes I shed tears and ask why, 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 why could Evans do this to us?
Niko safarini kuelekea kijijini Mbilini, kaunti ya Machakos.
Feeling as if he died yesterday.
Matilda Musyoka ananipeleka nyumbani kwao, mahala ambapo kakake amezikwa.
Tuko karibu kufika. Tumefika. Hapa ndio nyumbani.
Babake marehemu Charles Musyoka anatukaribisha nyumbani.
Sasa Eric ndio hii.
Eric alikuwa kijana wa mtaani tu, hakuwa na ajira, mtu ambaye bado alikuwa anamtegemea babake mzazi kukidhi mahitaji yake. Lakini alikuwa na bima mbili za maisha. Moja ilikuwa ni ya kampuni ya bima ya Jubilee yenye thamani ya shilingi milioni 1 na nyingine ni ya kampuni ya bima ya AIG ya shilingi milioni 8. Na karatasi za kujaza bima zilionyesha kuwa aliyefaa kufaidika na bima hizo iwapo Eric angefariki ni Evans Masaku. Familia ya marehemu haikuwa na habari yoyote kuhusiana na bima hiyo.
Ni hawa watu wa Jubilee Insurance walikujanga waka investigate kaburi. Sisi hatukuwa na knowledge kama ndugu yetu alikuwa na insurance.
AIG walipiga simu CID headquarters na kukawa nilikuwa nimeelezea ni kuuliwa aliuliwa.
Na hata iwapo Eric hayuko hai, swala kuu ni je, alifahamu kuwa alikuwa na bima ya maisha? Na je, bima yake ilikuwa ni ya kukinga nini kijana hoi ambaye hakuwa na chochote maishani?
No. That boy was poor. Hata kazi yenye angefanya aweze kujilipia insurance hakuwa nayo.
Na kisha tukaanza uchunguzi wetu kutafuta maelezo zaidi kuhusiana na kampuni hizi mbili za bima, Jubilee na AIG. Tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2014, stakabadhi tulizonazo zinaonyesha kwamba Eric alijaza bima na kampuni ya Jubilee na kutoa idhini kuwa Evans Masaku ndiye angefaa kunufaika na shilingi milioni 1 iwapo angefariki. Na katika ile ya AIG, bima Eric ilijazwa siku 3 kabla ya kifo chake. Lakini ukweli ni kuwa Evans, ambaye alikuwa ajenti na meneja wa bima kwenye kampuni ya Jubilee alijaza fomu kwa niaba ya Eric bila idhini yake na kisha kujiandika kama mrithi wa bima. Na kuthibitisha hayo, tizama stakabadhi hizi mbili, moja ikiwa ni ile Evans alijaza wakati wa mahojiano alipokuwa akitafuta kazi kwa kampuni hii ya Jubilee, na nyingine ni ile aliyotumia kujaza bima ya marehemu. Na swali sasa ni je, maandishi kwenye stakabadhi hizi huenda yaliandikwa na mtu mmoja? Jibu ni ndio. Afisa wa jinai mwenye utaalamu wa kuchunguza stakabadhi na maandishi anasema kwenye barua hii ya tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2015, tukimnukuu, anasema
Maoni yangu ni kuwa maandishi haya yaliandikwa na mtu mmoja.
Because I don't know
Evans anadai hakuwa na habari kuwa Eric alikuwa na bima na alipata habari baada ya kifo chake. Na sio hayo tu, familia inasema Januari mwaka 2013 Eric na Evans walizozana ndani ya baa moja. Barua hii inadai Evans alikuwa na stakabadhi gushi za bima na kupokea malipo.
Hapo alikuja akaumwa hii nyama, akaumwa hii nusu mdomo hivi. Sasa meno hata ya pande hii ikawa iko nje.
Eric alifariki mwaka mmoja baada ya kisa hicho. Familia ikatupeleka mahala ambapo maiti yake ilipatikana.
Oh, so hapa kwa hii kichochoro.
Sasa mguu mmoja ilikuwa imewekelewa pale na hakuwa na damu.
Ni eneo lililoko mita chache tu kutoka nyumbani kwa marehemu.
Kwa hivyo ile chupa ilikuwa imevunjwa na ikawekwa pale.
Uchunguzi wa mkaguzi wa maiti unasema alifariki baada ya kupigwa na kifaa butu kichwani. Evans alipohojiwa na maafisa wa polisi, kulingana na stakabadhi tulizo nazo, alidai kuwa hakuwa na marehemu siku ya kifo chake. Lakini taarifa hizi za mawasiliano kutoka kampuni ya Safaricom zinaonyesha kuwa Evans na Eric walishinda mchana kutwa pamoja hadi mwendo wa saa 8 za usiku. Na pindi tu baada ya mazishi ya Eric, familia inasema Evans alianza kudai stakabadhi za mazishi.
Tulimzika siku ya Saturday. Next week, ile wiki ilikuwa inafuata, huyu mjomba wake akaja hapa akasema anataka burial permit. Kamuuliza ni ya nini, akaniambia sijui, alikuwa ngaranda. Hata anielezei mambo insurance, ananitanganya. Ikawa iko ngumu.
Na bila idhini ya familia, Evans alipata stakabadhi hizo.
After we buried Eric on 22nd, 26, he went Machakos and got the death certificate.
Na wiki tatu tu baada ya kifo cha marehemu, Evans alianza kudai malipo kutoka kwa kampuni za bima. Mshukiwa aliwasilisha cheti hiki cha kifo cha Eric, cheti ambacho si bandia bali ni stakabadhi halisi iliyotolewa na serikali. Cheti ambacho Evans aliwasilisha kilikuwa na nambari ya usajili tofauti na kile familia ilikabidhiwa.
He got this document through corruption.
Lakini kampuni ya bima ya Jubilee kupitia kitengo chake cha uchunguzi ilianza uchunguzi, swala lilionekana kumkera sana mshukiwa kulingana na jumbe hizi za simu. Mshukiwa alionekana mwenye haraka nyingi sana, akitaka kulipwa pesa za bima mara moja. Hata alikuwa akitaka kuondoka nchini. Hayo ni kulingana na barua pepe ambaye alielezea nia yake ya kutaka kuelekea Australia kwa masomo ya juu.
To me, sometimes it sounds like a movie, but it happened practically.
Kiamka hata saa zingine silali na saa zingine sipatwi ni usingizi. Nafikiria naona damu itaanza kupanda.
Tarehe 20 mwezi Machi, baba yake marehemu alimwandikia barua kiongozi wa mashtaka na kumwomba usaidizi wa kushtakiwa kwa mshukiwa, swala ambalo Anasema litamsaidia kutuliza roho yake. Maafisa wa polisi wa kituo cha Kangundo baadaye walimkabidhi barua hii ambayo inasema popote mshukiwa atakapopatikana anapaswa kukamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi kilichoko karibu.
Ni kutembea na barua yote na sijui nitampata wapi, sitasekea hata kwa mfuko.
Police station wanasemanga huyu jamaa wamemtrack ako pande za Mombasa.
Na baada ya uchunguzi wa siku kadhaa, niligundua kuwa Evans bado wanafanya kazi na ni meneja wa kampuni ya ICEA Lion. Evans alidai angezungumza nasi ndani ya kituo cha polisi,
We cannot do an interview inside a police station.
Police station.
na licha ya sisi kumfahamisha kuwa haturuhusiwi, alidinda.
Tuende, si tunaingia kwa polisi.
Na tulipoingia ndani ya kituo cha polisi cha Central, alitugeuka na kudai kwamba tulikuwa tumemsumbua.
Karibu na mawe. Muingize ndani na msitoroke. Hivyo mmefanya.
Lakini tulipoonyesha maafisa wa polisi cheti cha kutoa amri ya kukamatwa kwake, walimsafirisha hadi kituo cha polisi cha Kangundo siku ya Ijumaa. Babake marehemu aliitwa siku ya Jumamosi kumtambua mshukiwa na kuahidiwa kuwa watakutana mahakamani siku ya Jumatatu. Katika mahakama ya Kangundo tunakutana tena na babake marehemu, na cha kushangaza ni kuwa mshukiwa aliachiliwa uhuru siku ya Jumapili.
Habari yako?
Wakaanza kusema document moja hawaoni. Document zinaanza kupotea namna gani?
Afisa msimamizi wa idara ya ujasusi katika kituo cha polisi cha Kangundo, Charles Wafula, alisema kwamba baadhi ya stakabadhi kuhusiana na kesi ya Evans zimetoweka.
What we need as our families, speed justice.
Purity Mwambia, makala ya TabasamuLaMauti.